Hii ni Kitenge TV, behind the camera iko Pizzo Wida Kanane Sani mzee mzuri. Leo tuko hapa Mbagala Kimbangulile, na kikubwa zaidi tuko huko nyuma, unaona hapo ni zaidi ya matawi matatu tumekusanya sehemu moja, watani wa jadi wakiwa wanazungumzia mechi dabi ya pili kati ya Simba na Yanga kule Kigoma. Nini kitajiri? Nani anasema nini? Matawi matatu, tawi la kwanza la Yanga Valentini, lakini pia la Simba wakali wa kwanza sisi, lakini pia tawi la Yanga lingine wanasema wanajiita Vigae. Unasikia zile tambo za mashabiki hapo nyuma. Hii ni Kitenge TV, baki na sisi kujua kile ambacho kinaendelea. Wacha tukasikie mashabiki wanasemaje. Waliwashinda Simba mechi ya juzi hapa goli moja. Mechi inakwenda tena Kigoma, dabi ya pili. Unaizungumziaje hiyo mechi mzee wangu?
Asante. Kwa jina naitwa Kondo Sultani Namna. Mimi nina uhakika mechi ya tarehe 25 tunawagonga tena bila matatizo.
Kwa nini?
Nina uhakika kwa sababu kwamba sasa hivi baada ya mabadiliko Young African tumekaa vizuri. Na ile pindisha pindisha yote sasa hivi imefifia. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tunawapiga, na hasa ukizingatia yule kiboko wao. Yule kiboko wao yule anajulikana, kwani miaka 3 nani alikuwepo? Ha? Yusuf Manji yupo na hana matatizo, anajua kuwawezesha wachezaji na bila matatizo yote tunajua kwamba tunashinda. Hizi kelele zao hawa wamezoea hizi kelele zao. Nimemsikia juzi, sijui jana, Kaduguda anasema eti kwamba Kigoma nyumbani. Kigoma nyumbani katoka miaka mingapi Kaduguda? Yuko Dar es Salaam hapa. Na ukiangalia mashabiki wa Young African Kigoma ndo wamefunika kuliko hao wa Simba. Huo ndio ukweli usiopingika na nina uhakika. Na sisi wazee kwenye matawi tupo, hatuna wasiwasi yoyote.
Kwa nini mama mnasema kwamba mtamfunga Simba Kigoma?
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Talita Manyata. Tunawafunga kwa sababu sisi tunajiamini na tukiingia mpirani dakika 90 ndio kila kitu. Yaani tushafunga karibia mara mbili na hii ya Kigoma tunashinda. Yaani mpaka sasa hivi tunasema tunashinda. Hilo kombe walochukua, yaani wamechukua, lakini sisi ndio baba yao.
Kweli?
Ah, kabisa.
Tusije tukatafutana hapa.
Hapana. Naahidi wanione hata tarehe 3 niliwaambia mkienda saa 1 rudini mnione, lakini walikimbia.
Kigoma mnatoka kweli mzee wangu?
Kwa jina naitwa Thabit Rashid Suleiman, mwenyekiti wa tawi la Mbagala Vigae Mchikichini. Najinasibu kuwa nina uhakika 100% lazima tuwapige. Tunawatonesha kwenye mshono ule ule wa tarehe 3. Tunatonesha pale pale. Sio kama tunaenda kutoa nyuzi, tunaongezea mshono. Kwa sababu ule mshono naona ulikuwa mdogo. Kwa kile kidonda ambacho tulikuwa tunataka, I mean ile tatizo ambalo lilikuwa nataka litolewe bado, kwa maana tunaenda kuongeza tena mshono pale pale. Kama ilikuwa moja, nadhani zitakuwa tatu.
Unadhani wao watakubali kufungwa tena nyie?
Jeuri hiyo hawana, hawazungushi. Jeuri hawana. Kwa sababu kama wangekuwa na jeuri katika historia tumeshawapiga mara ngapi? Kwa hiyo ni marudio tu. Kwa hiyo nisishangai, ni vitu vya kawaida kwetu.
Hizo ni tambwe za wazee wangu kutoka hapa tawi la Vigae. Nataka niende tawi la Simba pale la wa kwanza sisi, nao watuambie wanasemaje juu ya mtanange wa Kigoma, kwa sababu wazee wangu wameongea wanachokiongea wao, wanachokijua. Wacha tufike pale kwa wa kwanza sisi watujuze nao kwamba wana misemo gani. Nianzie wapi mimi? Nianzie wapi? Ah, jamani nimekaribishwa. Haya. Umesikia vibe la nipe maneno, nipe maneno. Mechi ya Kigoma unaizungumziaje?
Mechi ya Kigoma tunaizungumzia sisi kama wa kwanza sisi wakali wa Mbagala. Kama unavyotuona kwanza tuna ulinzi mkubwa sana kwa sababu ni mabingwa wa Afrika. Kama unavyotuona tumelindwa hapa. Naona na klabu mbili kwa pamoja. Sisi tunasema hatumtegemei mtu kwenye mechi inayofuata Kigoma. Kama kuna mzee Mpili, sisi tuna mzee tatu. Tumejipanga Kigoma, hatutaki masiala. Yaani tumejipanga sisi, tunapigaga pale pale sehemu takatifu. Tunataka tupoteze. Hakuna FA wala ligi tunaweka pembeni. Yaani kama unavyotuona tunajiamini, na ndio maana tunajiamini kwa kila mchezo huu tunakwenda kupambana ili mradi tupate ushindi. Tunataka tuchukue vikombe vili kama msimu ulioisha. Nadhani wanatufahamu. Msimu ulioisha tumechukua makombe yote mawili na huu tunataka tuchukue tena mawili. Hilo tuna uhakika na hilo kwa sababu tunajiamini kama unavyotuona sisi ndio mabingwa Afrika. Tunashukuru kwanza kwa kupata ulinzi mzuri kama hivi mnavyotuona tunavyoonekana.
Sisi ndo wakali wa Mbagala kwanza. Sisi tunasema tunakwenda Kigoma, hatuendi Kigoma, tunakwenda kuchukua kombe letu la FA kwa sababu tunayamiliki na tutaendelea kuyamiliki. Tunasema tunapambana. Mpira yetu sisi hatutaji hasira. Tunahitaji mpira original kama inavyoonekana kwenye klabu yetu. Klabu yetu ya Simba tuna mpira. Mpira yetu hatutegemei ndumba wala mtu.
Kuna kitu ambacho kinaendelea, niseme kwamba wanasema mashabiki wa Simba wanaongea ongea sana. Hata ile mechi ya kwanza waliongea sana. Kaka tumpe dada haya. Eti mzee, wanasema kwamba mnaongea sana mashabiki wa Simba, goli 6 si goli ngapi? Mechi ya juzi hamjatoka, lakini mmeahidi ahadi nyingi sana. Sasa hii ya Kigoma mnaongea ongea sana. Hebu tupe neno la Kigoma.
Kigoma tunakwenda kuhitimisha tu. Kama ni msiba ulishaisha. Ile mechi ya juzi tuliteleza na tuliteleza sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini kwa hii na kuhakikishia Kigoma hatoki kwenye migebuka kule, hatoki mtu.
Mwisho wa leli kule.
Ndio nakwambia sasa, na kule ndio kwenye chimbuko la mpira, na asilimia kubwa za Kigoma wachezaji wa Simba wanatoka kule Kigoma. Kwa hiyo hatuwezi tukawaangusha wana Kigoma. Wana Kigoma kaini tayari kushangilia ushindi kwa kishindo.
Kwa hiyo mtani unamwahidi nini mtani Kigoma?
Mtani. Mtani na mwadi kule anaenda kula ugali wa roe na maharage. Ugali wa roe unaliwa na nini? Na mgebuka, lakini ugali wa roe anaenda kula kwa maharage. Hiyo amini.
Umesikia hizo tambwe za mashabiki wa Simba hapa. Ehe. Bado nataka tuzidi kuongea. Mamangu, hebu ongea chochote kile kuhusu mechi ya Kigoma. Mnaonekana eti mnaongea sana. Hebu tupe neno kuhusu Kigoma.
Mimi naitwa Tabia Ali Kazige, tawi la kwanza sisi Mbagala. Sisi Kigoma tunaenda kumaliza tu, lakini mambo yote tushamaliza kuanzia hapo mwanzo.
Mbona umepoa sana sasa?
Sijapoa, ni kawaida yangu na ndio jinsi nilivyo.
Msikia mzee anasema eti unaogopa, eti muoga.
Siogopi, ndio jinsi nilivyo. Mimi sio mtu wa kelele.
Anaogopa.
Mimi naenda kwa vitendo. Mimi sio mtu wa kupiga piga sana makelele.
Hebu nijibie hapo.
Mimi naitwa Jamila Fumau, mkali wa kwanza Mbagala rangi tatu, wakali wa Mbagala. Tunachosema tunasemaje? Yaani sisi Kigoma tunaenda kumaliza biashara. Kama ni nyama tushakula hapa. Kule imebakia mifupa. Kule tunaenda kuzika mifupa. Yaani hawa Yanga hawatufanyi chochote. Sisi ndo baba lao na sisi ndo waume zao. Tunachosema wasubirie dakika 90. Yaani sisi tunasema dakika 90 uwanjani. Sisi hatuongeagi, sisi tunaonesha vitendo.
Yanga wanasema wana watu.
Hata kama wakasema wao wana watu, sisi tuna wadudu. Na sisi pia tuna watu. Lakini tunachosema hatutegemei ndumba, uchawi wala nini. Sisi tunategemea mpira. Yanga hawana mpira wa kututisha sisi. Wao hawana mpira. Ule mpira wa kusema wanacheza dakika 90 uwanjani, tushindane, tutoe uchawi tuweke pembeni, tupige mpira uwanjani. Tushindi.
Kumbe Yanga wanatumia uchawi bwana.
Sana. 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 Dakika 90 mpira uwanjani. Sisi hatumtegemei mzee Mpili wala nani. Sisi tunategemea mpira bwana. Tunacheza mpira. Mpira biliani. Umesikia? Mpira biliani. Yanga wana mpira miogo. Sisi tuna
Yanga vibuyu sana kumbe.
Yanga vibuyu. Sisi mpira. Sisi mpira umezaliwa pale kwenye Simba. Ndio tunasema sasa. Sasa mbona wana story ya nini? Sisi tunasemaje? Sisi tunataka mpira dakika 90 uwanjani ndio tuonekana huko Kigoma. Story ya kimataifa. Sisi ndo mabingwa wao. Sisi ndo mabingwa.
Mimi wacha nifike kule kwa wazee pia wa Yanga, wazee wa Jangwani. Unasikia zile tambwe. Haya.
Nauliza kuna mgambo hapa.
Basi sawa. Sasa nataka nianze na nani? Nianze na nani? Haya, naomba tusogee hapa. Naomba tusogee hapa vizuri. Niko kwenye tawi la Yanga hapa, nijuze Kigoma mnaongea sana. Hii mechi Simba wamesema hamtoki. Mliwafunga mwanzo dabi hii hawezi kuwaruhusu nyie mtoke. Unazungumziaje Kigoma?
Kwanza kwa jina naitwa Musa Mchicha, ni mhamasishaji wa matawi yote unaona hapa, mimi ndo mhamasishaji wao. Hilo la kwanza.
Alafu kuhusu swala zima la Kigoma, mechi ya Kigoma, mechi ishaisha. Sisi tushazungumza kwamba labda tuzungumzie mechi ya ngao ya jamii, sio mechi ya kombe la FA. Mechi ya kombe la FA ishafanyaje? Ishaisha. Maandalizi yake yako tayari na tayari tushajipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe, sababu tulishaahidi, viongozi wetu walituahidi mwaka huu tunachukua nini? Ubingwa. Ubingwa unaozungumziwa sio lazima uwe ubingwa wa ligi kuu. Ubingwa unaozungumziwa ni ubingwa wa kombe la FA. Kwamba tuko tayari, tuko fresh kila kitu. Sawa, eh? Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa Kigoma. Tuna vibe zote kama unavyoona wanachama wangu wako fresh, wamejipanga na uongozi wetu umejipanga. Kwa hiyo hata kama mtu akisema bwana Yanga wachawi, ndo zao wanazungumza kwamba sisi tukishinda Yanga wachawi, wao wakishinda sisi hatujui.
Mnamtegemea mzee Mpili.
Hatumtegemei mzee Mpili. Sisi Yanga ilianza kabla mzee Mpili na tuliwafunga kabla mzee Mpili. Sisi Yanga ndio timu pekee Tanzania. Yanga ndio timu pekee Tanzania ambayo inaongoza kuwafunga timu zote zingine. Yaani timu zote. Hakuna timu yoyote ambayo imemzidi Yanga kumfunga mara nyingi, hakuna. Sisi tumewafunga Simba mara nyingi, sisi tumewafunga Azam mara nyingi, sisi tumewafunga Mtibwa mara nyingi. Kwa hiyo sisi Simba ni timu ya kawaida tu kama timu zingine, wala tuna hofu nayo. Sawa ndugu mwandishi, tunaongea na wanachama wote wanasikia na wanayanga wote nataka wasikie. Tusiwe na shaka kabisa na Simba. Simba timu ya kawaida tu, kubwa ambalo linaweza likaisimamisha Tanzania mzima kwa muda kadhaa. Sawa, sisi Yanga tuna mpango wa kwenda kuinunua Simba. Kwa sababu tayari wanaonekana mwekezaji wao anasuasua mpaka sasa hivi bilioni 20 hajafanyaje, hajaweka. Na sisi Yanga kama Yanga tayari kibindoni tuna bilioni 34. Tuna uwezo wa kuinunua Simba na kuifanya sisi tunavyoitaka. Kwa hiyo
Unataka kuniambia Mo hana hela?
Mo hela toe wapi? Ana hela Mo. Mo ana hela, muuza juisi ana hela. Muuza juisi hawezi kuwa na hela. Hela anayo mtu, kuna watu wana hela huko. Yanga sisi Simba kakopa. Sisi hatuwezi kufanya nao Yanga na Simba. Msimu unaokuja huu ndo msimu wao wa mwisho wa kushangilia. Sawa? Sisi msimu unaokuja tunakwenda kuchukua kombe ambalo lina thamani ya milioni 500. Sawa? Msimu yani waache mwaka huu wagalegale washangilia, kwa sababu huu ndo msimu wao wa mwisho kufanyaje? Kushangilia. Baba sasa anarudi mjini. Baba anarudi mjini. Sisi ndio wenye nchi yetu. Kigoma kama Kigoma, wananchi wapo.
Sawa, mzee wa kuachetua yupo. Wao wanasubiri tarehe 22. Tarehe 22 hawa, tarehe 25, tarehe 22 habari ya Bernard Morrison. Hawa ndugu zetu wamefunikwa pazia jeusi. Kwa hiyo ni sawa kwamba watu kama watoto wadogo wanadanganya toto. Kila siku Morrison, kila siku Morrison. Morrison anacheza ligi. Kwa hiyo mikaa ni kama watoto, tudanganya toto. Sio asubiri dakika 20, dakika 90, siku ya tarehe 25 mzee wa kuchetua anakuja kumaliza mambo, shughuli imekwisha.
Dada, nipe maneno.
Mimi nasemaje? Wao wanasema Bernard Morrison alikuwa wa kwao, si ndio? Bernard Morrison sisi tumemchukua, si ndio? Bernard Morrison yeye kama angekuwa wao wanamlipa vizuri, asingetoka Yanga akaja Simba. Kaona Simba kuna maslahi, ndio maana akaja Simba. Alikimbia vibakuli kuombaomba. Kipindi kile Bernard Yanga ombaomba.
Yanga omba omba.
Ndio maana Bernard Morrison akaamua aondoke. Akaja Simba. Kakimbia kula miogo na kula miogo ya
Kakimbia kufanyaje mama? Bernard huyo.
Alikuwa yuko Magia. Kakimbia miogo.
Bernard Morrison alikuwa anakula vyakula gani?
Bernard Morrison kwao alikuwa anakula vizuri. Alivyokuja Yanga akakuta miogo na juisi ya nani? Na juisi ya kutengeneza. Unaona? Bernard Morrison akasemaje? Mimi siwezi kukaa Yanga. Ngoja niende wapi? Kwenye kula biriani na baga. Unaniona?
Simba huko.
Simba huyo, Simba kazi yake baga, biza.
Kazi ya moyo.
Yaani kila kitu kazi ya Mo huyo. Tuna wasiwasi gani kati Mo tunaye? Unaona? Kwa hiyo Bernard Morrison akaona bora aondoke. Bernard Morrison akaona aondoke. Bernard Morrison akaona aondoke aje Simba. Simba ndo kila kitu baba.
Lakini Manji karudi ujue.
Manji ndo nani? Kama Manji yupo, sisi nani Mo yupo. Watashindana Mo na Ben na nani?
Manji, kama Manji yupo sisi hatuhofii Manji kuwepo, kwa sababu tangu alivyokuwepo ameongoza, hakuna cha maana alichokifanya. Unaona, hakuna maslahi. Sisi tunamwamini Mo. Mo ni mfanya biashara, anafanya biashara, anaingiza pesa, ndio maana timu inasonga mbele, inafika robo finali. Na Morrison kuja kwetu kuna mpira, Yanga alikuwa anapanda mpira, mshtaki akawapanda wenyewe kichwani.
Mi blaza nataka nikujibu mambo haya mawili kuhusu Manji na kuhusu Bernard Morrison. Sawa.
Yanga wamekaa na Manji nafikiri si chini ya miaka 5, sawa. Kaongoza nafikiri misimu miulai miwili kama mwenyekiti. Lakini kwa alivyokuwa mwenyekiti Yanga hawajafanikiwa kufanya vizuri kimataifa. Tukija katika ligi walikuwa wanabebwa na ule mtoto wa Bukoba Bwana Malinzi, sawa, kwa kuwa mwanachama wao, si unanielewa? Na kipindi Manji anatawala, Manji alikuwa anatumia hela za ulisi. Manji ujue maskini hana hela blaza. I'm telling you sure, Manji hana hela.
Acha masiala bwana wewe.
Manji alisubutu kuongea kwa kauli yake.
Manji huyu huyu.
Anatumia hela ya bibi yake na babu yake. Sawa. Mbona hakusema atumie hela zake?
Yeye hana maana.
Hana. Na kipindi anatamba, Mo alikuwa anaongeza elimu yake ya uchumi Marekani. Sawa. Ukitaja mabii wa Afrika kijana utamtia Mohamed Dewji Mudi. Si unanielewa? Ndani ya miaka minne aliokaa kama mwenyekiti wa bodi, Simba imefanikiwa kuingia robo finali, klabu bingwa, sio makombe ya kipumbavu, klabu bingwa mara hizi mara mbili. Blaza, Simba sio level ya Yanga, si unanielewa? Nakuja kwa Bernard Morrison. Sawa. Kwanza Yanga ndugu zetu, mimi napenda leo kuwapa pongezi kwa kupokea wachezaji wanajitahidi. Ndio maana kuna jamaa mmoja anaitwa Oscar aliposti Insta, alisemaje? Ah, jamani, dirisha la ligi kuu limefunguliwa rasmi. Ndugu zangu wananchi, twendeni tukapokee bidhaa zetu online. Si unanielewa? Yanga mchezaji akifika anambeba mzega mzega kama anaenda kuzika. Ila baadaye anavyoondoka watuambii kwamba mchezaji anawaaga anaondoka. Akija wanatuambia. Anavyoondoka
Si ndio nzima huyu tumemwona juzi hapo alimuaga sijui.
wale kupata taarifa anamwaga. Walimwaga mkataba wake umeisha. Hebu weka vitu viwili kwanza. Weka kumwaga hivyo, nyumba umepanga chumba, kodi imeisha, una hela. Pale unaondoka au unaambiwa au mwenyewe unaenda kutembelea ndugu zako, si unaondoka? Utamwaga mtu. Kodi yako si imeisha? Nionzima mkataba wake umeisha. Si unanielewa? Kalinyo kaja hapa, Kalinyo kaja kwa mzega mzega, wamemtafutia mpaka dada yetu. Lakini mwisho wa siku Kalinyo alivyoondoka alikuwepo.
Okay, sawa. Mimi tulipanga tuishie hapo kwenye tawi la Simba, lakini kwa sababu wameongea sana, wacha tukamalizie kule wajibu kidogo, kwa sababu mashabiki tulitaka tuishie pale. Anaongea nani?
Wale watoto tu, hata wakiongea nini wale watoto tu. Ambaye anayeongea kuhusu Simba sasa hivi ni mtoto kaanza kupenda mpira juzi. Kwa sababu sisi kipindi tunaongoza Simba alitulia miaka 5 kama unakumbuka. Ila kama na uko upande wa pili samahani sana. Ila yeye alisugua miaka mingapi? Miaka 5. Kipindi hiko sisi tumechukua mara moja. Mara ya pili akachukua Azam. Yeye apandi ndege, alikuwa anakuna nazi nyumbani. Umeona bwana? Sisi tumechukua mara tatu mfululizo, mara tatu mfululizo tumechukua. Ina maana yeye alikuwa anakuna nazi nyumbani. Sisi yeye anachukua kombe, sisi tunapanda ndege tunaondoka. Msimu mmoja huu ndo tumepumzika. Msimu ujao tunaondoka tena. Bado hawajatupata bado. Unaona bwana? Na sasa hivi wao sasa hivi wamehama kwa sababu wao walikuwa wanaongea kwa Mkapa hatoki mtu. Unalijua hilo? Alikuwa anaongea kwa Mkapa hatoki mtu.
Lakini Kigoma mtoki.
Sisi tumeingia kwa Mkapa tumetoka. Na sasa hivi wamehama wao, wamehamia Kigoma. Tunawafuata huko huko. Kwa sababu sisi tunajua Kigoma kuko vipi. Kigoma hilo ni shamba la babu. Babu alimagi mpunga. Babu analima viazi tu. Babu analima viazi, babu analima viazi. Sasa viazi asili yake matuta. Sisi tunapambana nayo. Hawatoki.
Hatujali mgonjwa ana maumivu gani, tunajali kupona kwake. Lazima tuwatibu, watapona mbele yetu. Sisi hatunaga mbwembwe nyingi, moja tu na maneno mengi, waachie waimba taarabu wenzetu wa Simba. Sisi ndo masuperstar. Hasa katika haya maflagi matatu, sisi ndo kubwa lao. Ona chata kwanza linakwambiaje? Uchumi wa kati. Yaani kwamba waongee tambwe zao zote. Tarehe 25 Kigoma, kanyaga. Yaani moja tu, sina mambo mengi. Sisi ndo kila kitu, ndo habari ya mjini.
Wao Kigoma ni nyumbani wamesema.
Nasemaje Kigoma ya nyumbani watu na vyombo. Kwa hiyo kama Kigoma nyumbani, sisi wageni tutaenda Tutawaonesha. Tumeonesha mji hapa Dar es Salaam wanatuuzia vyombo. Tutashindwaje Kigoma na sisi? Lazima tukanyage. Hatuogopi ugenini. Yaani sisi tukienda kwanza hatuogopi ugenini, hatuogopi kukaribishwa ugali na maharage wala megebuka. Nyama zetu tunazo mfukoni. Sisi tunasemaje? Mchawi ndondo uwanjani. Kila kitu mgundo unaongea, Faisal Toto yupo pale. Hamna atakachotubabaisha. Sisi ndo habari ya mjini, ndo Yanga.
Kwa hiyo mtani Kigoma hatoki.
Hatoki hata sekunde hii. Unakumbuka alitukimbia? Kwa nini? Anatujua sisi baba lao, wa kwanza sisi kuzaliwa, sisi tumemlea. Ndio maana nikakwambiaje mwandishi, mtoto yake nepi. Siku zote pempazi inafuatwa dukani kwa ajili tu ya mzungu kaleta. Ina maana sisi watu tumewazaa wenyewe, watatushindwaje? Mwanangu mwenyewe mimi ananishindwaje? Sema mtoto kanishinda. Kanyaga hii. Sisi hatuna sijui 3, 6, 10. Sisi hiki ndio desturi yetu, ndio habari ya mjini. Kama tulivyo sisi watoto wa mjini. Kutoka Mbagala, Mchikichini, Valentini.
Haya bwana. Umesikia Valentine, tawi la Valentine wakiwa wanaongea tambwe zao. Bado tunaendelea kuwahoji, kuwasikiliza nao wanasemaje, alafu turudi tena kwa Simba pia watujuze wanasemaje baada ya majibu ya hapa kupatikana. Wacha tu tuongee na mtu mwingine wa tawi hili. Niambie mzee mwenzangu, vipi?
Bwana, kwanza mimi naitwa Joseph Mobeto. Na labda niseme tu kitu kimoja mwandishi. Unajua mwandishi, sisi tuongee kitu kama, yani tuongee vitu kwa ukubwa, sawa? Sisi ndio baba yake na Simba. Umeelewa? Simba ni Hawa, sawa? Mimi ni Adamu. Simba akatokea kwenye ubavu wangu mimi. Simba wote hawa, sawa? Wametoka katika ubavu wangu mimi, sawa? Mimi Adamu, Simba ni Hawa. Na sisi Yanga, hawa mabwana wamesema kwamba wao wana mpira biliani. Wao wana mpira biliani. Wao wana mpira biliani. Sisi Yanga mpira wetu ni kisu. Kisu kazi yake kuchinja tu, mpira kisu, kuchinja. Au vipi bwana?
Hii ni Kitenge TV, kile ambacho nakiona hapa ni yale matawi matatu ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, na ukubwa ni kujuze tu ni kwamba ni zile rasharasha kuendea mtanange wa tarehe 25 kati ya Simba na Yanga, dabi ya pili, nani atakuwa mshindi? Kila mtu anasema maneno yake. Hii ni Kitenge TV, behind the camera iko Pizo Wide Kanane Sani Mzo Kimbangulile. Tumefika kukujuza mashabiki wanasemaje. Baki na sisi kupata habari zote. Yeah.